Nimekuwekea story kuhusiana na Jux pamoja na Huddah kwamba walikuwa pamoja South Africa, na nikakupa sababu ambazo zimepelekea niseme hivyo. Ni pale ambapo Huddah ameonekana akiwa amevaa koti lile lile ambalo Jux amekuwa akilivaa, na wote walikuwa South Africa wiki 3 zilizopita. Sasa nakuletea ushahidi mwingine huwa hapa wenyewe sasa hauna maswali mengi ama kukisia, wanaonekana kabisa hapa kama unavyoona ni Jux pamoja na Huddah Monroe wakiwa hii sijui ni supermarket ama sijui ni wapi, wapo pamoja. Ni ushahidi mwingine kabisa mkubwa, au tuseme ushahidi mkubwa zaidi kwamba Jux pamoja na Huddah Monroe walikuwa pamoja South Africa, na pengine ule urafiki ambao tulikuwa tunajua wako nao umekwenda katika stage ya juu zaidi, yani wamekuwa na uhusiano, something like that. Na kwa sababu kama ambavyo nimesema katika story iliyopita ni kwamba mpenzi wake wa hivi karibuni na Jux ambaye anaitwa Karen alishare wiki 3 zilizopita Insta story emoji ya broken heart, ameumizwa na pengine yeye na Jux hawako pamoja tena. Na kumuona Jux pamoja na Huddah Monroe wakiwa pamoja kama hivi South Africa, basi hiyo ni ishara kwamba kuna jambo linaendelea kati yao. Kwa sasa kila mmoja kachukua njia yake. Huddah amerejea Nairobi, Jux yupo Ufaransa. Lakini kama kutano lao hili la South Africa la hivi karibuni lilikuwa na ishara hiyo, pengine siku zijazo tena tutaona wakiwa pamoja, kwa sababu inaonekana kuna jambo linaendelea kati yao, au sio? Lakini nikuulize, je, ikitokea kabisa ikawa ndo hivyo serious couple kati ya Jux na Huddah Monroe, je, wanaendana na wataitikisaje East Africa? Itakuwa ni couple nyingine tena ya Kenya na Tanzania, ambayo hata hivyo historia zinaonyesha kwamba hizi couple zimekuwa zikishake sana. Ya Ben Pol na Anerlisa ndo hivyo, ndoa yao ishakufa. Diamond Platnumz na Tanasha hiyo ilishakufa. Imebaki ya Alikiba na Amina ambayo hata hivyo na yenyewe vile vile hapa kati ilikuwa imetikisika kweli kweli. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.